Kwa majina
Nani wewe?
Oscar toe Acha kunywa uji huko nani?
Mwende mkunywe uji huko.
mimi nataka niende direct kwa mada.
Adam direct.
Kwa sababu mimi nimesikia mada hapa tunaongelea kwa wale watu ambao wanakula maharagwe kule Uganda.
Na public debt
Osha swara nani?
Na public debt nasikia ati Na sawa.
na bill iko parliament. Gagging social media.
Osha swara bwana.
Mimi kwa majina naitwa Oscar Kiplagat. Kutoka kule Rift Valley. Na hii mambo ambayo nasikia kwa hii street mnaongeongea leo sana.
Mkali bro. Kwanza mimi bro, umgatusi.
Kuja ongea, kuja ongea. Bunge la Mwananchi. Nguvu mashinani. Kusema ukweli, hii ni aibu tunaonesha wageni ambao wanatuvisit kama bunge la mwananchi Jeevanjee. It is very shameful, majamaa. Let us not go this direction.
Moja.
I understand. Na Koome, tafadhali heshimu tu hawa watu. Mimi nimekuomba.
Kuna mwenye kunisimu.
Mimi nimekuomba.
Kwenye simu na simu.
Sawa.
Umesikia?
Mimi nataka niende direct kwa mada. Hiyo mambo imeisha. Mambo ya hapa imeisha hiyo. Imeisha. Mimi kwa majina, kwa wale ambao hamnijui, mimi naitwa Oscar Kiplagat. Kiplagat. That's my name. Na mimi natoka kule Rift Valley. Na leo kuna mambo ambayo hapa kwa hii street na watu wanaongea sana. Eti kwamba ule kijana wa Moi alikuwa ameendea handout. Alikuwa ameenda kupangwa aondokee kiti ya Baringo. Na hiyo ni rumors. Gideon Moi sisi kama jamii tunamheshimu sana. Gideon Moi is among leaders in Rift Valley. Na sisi tunamheshimu sana. So when President called Gideon Moi pale kwa mazungumzo yao, wewe usijali. Labda mtu alikuwa anaenda katiwa mugia nyuma, rais amechinja ng'ombe pale, amepewa aenda achome. Hiyo isikuhusu. Wewe pambana na MCA wako, pambana na MP wako, pambana na senator wako ambaye oversight county. Mimi nimesikia Sifuna anaongea hapa mingi, lakini hapa Nairobi County, mimi sipigi kura Nairobi, lakini nahurumia sana wakaaji wa Nairobi, kwa sababu hii Nairobi County ukiangalia, kusema ukweli, hakuna kitu inaendelea. Ni decoration tu na rangi inapakwa CBD mahali ile watu wanapita sana, ndio ati muone kazi inafanyika. In real sense hii county ni kubwa na kuna watu ambao wako outskirt ya Nairobi ambao wanateseka sana.
Ambia watu.
Barabara siweje haipiti. Choo zina block. Tusijifanye ati mnaishi sijui wapi. Hamujaingia kwa affordable housing. Mahali ile tunaishi ni kwa vijiji. Na kwa hiyo vijiji nakwambia it is very pathetic. Ndugu zangu, tukikuja hapa kufanya siasa, tusiweke tena upuzi mingi kwa kichwa. Tusiwache sycophants. Mimi hii serikali niko ndani, lakini huwa naikosoa. Naikosoa nikiwa hapo ndani na naikashifu. Hata hii one time mimi ndo nilianza na niliipiga. Nasikia saa hizi kuna watu wanaipiga. Hiyo ni mzuri. Mimi niko two term saa hii. Wewe uko one term. Mimi nikienda three term unakuja two term. Hiyo ni sheria yako na ni haki yako. Wewe fanya mambo yako. These are slogans. These are narratives, my friend. Na narrative sisi tulikuja na Hustler na iliuza. Sasa sijui one term. Anyway, nikienda kwa mambo ya Uganda pale, kuna wenzetu wameshikwa pale Uganda.
Siku utatoa signal.
Kusema ukweli, tunawahitaji kama wenzetu wa Kenya.
Huwa sisi.
When it comes to our issues, lazima tuungane. Lakini hao watu lazima wafuate sheria ya Uganda. Kama wameenda Uganda kule na wameingiza mguu mahali haistahili, imechomwa moja, watachukua muda ndio wafika hapa. Nyinyi mrelax, watafika. Wamekosea, walikanyaga mzee. Huyu mnajua mzee kweli wa Kenya. Sisi tuongee mambo yetu ya hapa. Ile mambo tuachie mambo ya diplomacy. Tuko na hapa Musalia Mudavadi, tuko na Sing'oei. Hii mambo acha wasoti. Sisi hatuwezi enda kwa street juu ya Bob Njagi. Huyu mtu ambaye anafanya kazi na Fred Ogola na Muturi na Gachagua na huyu Martha Karua. Hii watu wamefichwa mahali tu. Hata hiyo tu tunaiongea, hatutaki kuongea. Wako tu somewhere. They want to try to sympathy. Ati sasa ndio one time ipick. My friend, hakuna hiyo kitu. Tulisha log out kwa one term, sasa tuko two term. Tuli log out kwa one term, tume log in two term. Hata rais, former president asikie hiyo. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alituambia Gen Z chungeni mali zetu. Na sasa sisi Gen Z hata tunaomba kazi, hatuna mali. Tunaomba hii serikali tu absorb. Tuingize mali hata kama ni intern, tupewe hiyo kazi. Mwingine huku waliiba mali. Waliiba mali hizo miaka ya zamani, sasa hizo wanatuambia ati tuchunge, na yeye yake yenye yako nayo anachunga mali ya wizi.
How can you protect kitu yenye imeibiwa? So tusidanganyane. 2027 wa Kenya, mimi nawaomba, na mimi naongea kama kijana kutoka Rift Valley. Sisi huko Rift Valley tumeamua governor ambaye hafanyi kazi ni one term. Hapo sasa ndio one term tunaanza kuzungumza, si huko juu, hapa kwa governor. Huko juu ni two term. Hii one term tunaanza kuiongelea hapa kwa governor. Hapo ndio one term vijana tuko sana sana kwa MPs. Hao ndio shida, my friends. Our MPs, mlisikia hata president alisema these MPs are extorting money ndio wapitishe policy zingine. Hata hii policy nimesikia media hii, ingawa mimi naisupport kwa sababu hii media watu wana post vitu mbaya mbaya sana. People are posting even nudes. Surely, na mko na watoto wanaangalia na mnawapea TikTok mkiwa jikoni. Mama akiwa jikoni amepea mtoto simu, mtoto anapitia anaona vitu mbaya. So we need regulation in these medias. Hata kama ni hizi gadgets kupunguzwa zenye zinaingia kwa hii nchi, lazima mambo ipunguzwe, ndio generation next at least to save. We must save another generation, my friends. Mimi naomba hivi nikimalizia, juu nuksi imekuwa mingi hapa. Mimi namaliza nikuambia hivyo, wanabunge, tafadhali 2027 imefika na saa hizi kuna mambo ya uchaguzi mambo ya registration of voters. Kama hujaregister vote, wachaneni na Gen Z. Kuna hata wazee hawana hata kura, kuna wamama hawana kura. Tafadhali chukueni kura to install a good leaders. We need good MCAs to make sure that governor anafanya kazi. Ukuwe MCA mahali kama Landimawe, my friend, ama ukuwe kama huko kwetu ya President Tapsagoi, hata sisi tunafukuza MCA wa president anaenda nyumbani. MCA wa president vijana tunamfukuza kwa sababu hakuna kitu anafanya. MP wa president sisi tunamfukuza. Watch this. Turbo constituency MP is going home. Youth wamekasirika na si Faruk, hatutaki project. Even Farouk Kibet, wewe piga watu kofi huko tu. Uongozi, you know nothing about leadership. So Faruk si option, mtu yeyote project. Na mimi nataka kuzungumza hivi. Kuna project ambayo tumeanza kuletewa Rift Valley. Tumeletewa project wa kwanza anaitwa Cynthia Muge kule Nandi. Unajua huyu, mimi ndasema, unajua mimi siogopi. Huyu mama ni mtu ya mtu hapo tu kwa serikali. Eti analetwa akuwe governor. My friend wa Kenya, msikubali mambo kama ambayo inaendelea pale Kasipul. Eti kwa sababu wewe ni mtoto wa mbunge, eti lazima ukuwe mbunge. Nani aliwadanganya eti kwamba leadership na uongozi iko kwa jamii moja? Kenyatta, first president of this republic, alikaa miaka ngapi? 15 years. Kijana yake akaa miaka ngapi? Hiyo si familia moja? Wakenya mnalia ama mnafurahi? Si tunalia wote. So we need to elect leaders. Tuchague viongozi majamaa. Mimi nawaomba Wakenya saa hizi mambo ile ya incitement iishe. Mambo ya kuambia vijana sijui endeni kwa street, mtapigwa risasi. Me I'm telling you. Ati sijui nini Nepal way. Mimi nimeona Miguna anajaribu kuchocha vijana. Mtapigwa risasi. Hiyo ni fact. Tusidanganyane. Mahali kama State House ukikanyaga, my friend. Thank you, Mr. Speaker. Nikimaliza, mimi nawaomba vijana Gen Z wenzangu to deal na MPs. Hapo ndo mimi niko. Governor, MP na MCA. Hawa ni one term kama afanye kazi. Lakini pale juu two term. 10 bila break. Thank you very much.
Haya, order members, order members.